Turudi katika mchezo ambao ndo agenda yetu kuu ya wiki hii. Tuna agenda mama ya ubingwa, lakini tuna agenda kuu ya wiki hii ni kushinda mchezo wa Jumamosi. Narudia na kuirudia na kuirudia na kuirudia, hatwendi tukiwa na matokeo mfukoni, wala hatuna guarantee kwamba lazima tupate points tatu. Jana kuna waandishi walinichokoza chokoza kwenye kituo kimoja, akasema bwana, nani underdog katika mchezo wa Jumamosi? Nikasema sisi. Akaambia kwa nini? Nikamwambia wao ndo defending champions, wao wametoka kucheza juzi kombe la shirikisho quarter finals, wao wameweka hela nyingi zaidi, sisi ndio tuko katika mchakato wa kukamilisha transformation. Sijui kama zipo, Allahu alam, lakini wamesema zipo. Wao ndo wanaitwa klabu kubwa zaidi kwa mujibu wa maelezo yao wenyewe. Kwa sisi ni underdogs, tutakwenda tukiwaheshimu, lakini ndani ya nafsi zetu, baina ya sisi na wao tunajuana. Sisemi hivi kwa sababu tunawaogopa, lakini nyinyi wote waandishi wa mpira mnafahamu, mkiona mpaka kifaru au nyati anakuja hivi kama fara, ujue anakuzengea. Wana kikosi kizuri. Jana nimemsikia rafiki yangu Bumbuli kwenye radio moja, wana kikosi kizuri kweli kweli, hivi mchezaji mmoja mmoja au kwa kundi, na wana mwalimu mwenye mbinu. Haitakuwa mechi nyepesi, na sisi tunajua hilo, lakini tutaingia kwa discipline, kwa kuheshimu, bila kuogopa. Kitu kimoja tu, wajiandae, tuwa press, wajiandae, kwa sababu ndio mfumo wetu. Yanga hawezi kukuacha wewe unacheza, yani lazima kupress. Na pressing hii ni ile ya kiasili ya uwanjani, lakini ya kiakili kichwani. Yanga kiakili, huo ndio mfumo wao. Yaani Yanga bora ni ile ambayo inacheza kwa jihadi na kupress. Hachana na aina 442 au 352, permanent ya Yanga ni huo mfumo, kucheza kwa nidhamu huku wakiwa na spirit kubwa. Bila shaka tutafanya hivyo Jumamosi, pamoja na kuheshimu sana ubora wa kikosi cha wenzetu. Muhimu, tunahitaji fans. Ngoja nipunguze namba aloiweka kakaangu ili tusijipe pressure. Mimi ningetamani kuona kati ya watu watatu watakayekuja Jumamosi pale kwa Mkapa, wawili wawe wananchi na jezi zao wamevaa. Manake hiyo kwa hesabu za kawaida ni 2/3 ya watu wote uwanjani. Hiyo peke yake itavuruga wenzetu, na tunao uwezo huo, tumesha prove hivyo miaka mingi. Hawa wenzangu, kabla mimi sijaja hapa, pamoja na kwamba mnanisifu sana, mnaandika makala nyingi, alhamdulillah, nashukuru za kunisifia, lakini kuna kazi waliifanya hawa mwaka jana ambao sisi tulishindwa. Wakiwapo hapa walisababisha Young Africans msimu uliopita, kwa mujibu wa statistics, sio mimi, za bodi ya ligi, Yanga iliongoza kwa kujaza viwanja Tanzania. Wamesha prove hivyo katika matamasha ya mechi, Na naamini Jumamosi tutaprove hivyo. Washabiki wetu, njooni tujaze uwanja kwa kiwango at least minimum kiwe ni 2/3 ya fans wote. Ticket tumeshazielekeza wapi zinauzwa. Kina Amani na wenzie kwenye social media wana post kila baada ya wana, wachezaji wetu wanatusaidia kupost. Tunaweka posters mpaka management wote tunaweka. Hakuna mtu asiyejua sasa hivi kiwango cha bei ya tiketi. Hakuna mtu asiyejua kwamba tiketi za mzunguko zitauzwa sambamba na jezi ya msimu wa 2022 na nyingine ya jezi ya msimu wa 2021. Hakuna asiyejua mechi inaanza saa 11 kamili jioni. Lakini pia hakuna asiyejua kwamba tiketi hizi mwisho kuuzwa kesho. Ndio kitu ambacho labda ni surprise kwenye vibanda hivi. Jitahidini mnunue tiketi mapema. Nilikuwa hapa natumiwa na kakaangu Haji Mfikirwa, mkurugenzi wetu wa fedha na utawala, anani update juu ya mauzo yanayoendelea kutokea Ncard. Nikiyasema hapa wote mtakuwa surprise. Lakini nikwambieni kumechafuka. Jitahidini sana wananchi mnunue tiketi leo na kesho. Yaani jitahidini sana, utakuja kunitafuta na mie mvivu kupokea simu. Maana nawaambia na mnanijua mimi simu mvivu kupokea. Mimi siku mbili sijapokea simu. Nasoma WhatsApp naingia Instagram basi. Baadaye mtasema Manara, tiketi nitapata wapi? Utanitafutia muhali ndugu yangu. Jumamosi saa 7 unanipigia ninunuze tiketi, mimi nikutolee wapi? Nunueni tiketi mapema, tukajae uwanjani, tukawashangilie wale ambao wanatupa hiki kiburi cha kutamba. Maana sasa hivi tunatamba kweli kweli, mitandao yote tumeishika sisi. Juzi kuna mtu mmoja alinishambulia nikaona, akasema nimeingia pale nasoma zile comment. Katika comment 500, 470 zinamfyatua tu wananchi hao. Tunatamba mitandaoni. Sasa kutamba huku kuende sambamba na kujaza uwanja, tufike hiyo 2/3 au tuzidi hapo. Na wasi sana wananchi wenzangu, wachezaji watakuwa down sana wakiwaona wenzetu wako wengi kuliko nyinyi. Twendeni tukaprove Yanga ndio kubwa. Hatutaki kuprove kwa maneno, tunataka tu prove kwa vitendo. Tunacheza wao na sisi, nani atakuwa wengi ndio ukubwa wenyewe. Yanga tunashindwa. Kwa nini tunajiita wananchi kama tunashindwa na wao? Sisi ndio ni nchi yetu hii. Hivi amfahamu kwamba 1955, baada ya 1954 Mwalimu Nyerere kuanzisha TANU na wapigania uhuru wenzie, 1955 pale Mafia na Jangwani ndipo ilipofanyika harambee ya kwanza, harambee ya kwanza ya kununua vipaza sauti rasmi. Mwanzo walikuwa wakipewa vya Tanganyika African National Congress TANU, vilifanyika pale Twiga na Jangwani, makao makuu ya Yanga. Ndio nyinyi mnaichukulia Yanga kama klabu tu. Hii ni zaidi ya klabu. Hii ni zaidi ya klabu. Kuna wakati marehemu Mzee Mangara Tabu akiongoza klabu hii alisema Yanga ni serikali ndani ya serikali. Afu kaongea maneno hayo Mwalimu Nyerere kwa pembeni, ndio rais wa nchi. Aliwaambia Mwalimu, waliitwa Ikulu wakati wa ujenzi wa jengo hili. Mzee Karume alisaidia sana ujenzi wa jengo hili, marehemu Rais Karume. Sasa katika porojo porojo, unajua mambo ya kutaniana, mkutano viongozi, Mwalimu akasema, mbona sikia juzi mmefungwa bwana, si kitu gani, nasikia refa kawasaidia, si yani, unajua maneno ya Mwalimu Nyerere alikuwa mtu utani, anamtania. Mzee Mangara Tabu alikuwa very senior officer wa serikali. Akamwambia Mwalimu, sikiliza, Yanga ni serikali ndani ya serikali. Wewe unaongoza serikali yako na sisi tunaongoza serikali yetu. Mwalimu sasa, bwana, Yanga kumbe nayo serikali. Yanga inarudi 1974.
Kutoka Brazil. Mwalimu Nyerere anatoka kuhutubia mkutano wa OAU 1974. Ndege zile zimeachiana masaa. Mwalimu katangulia, baada ya muda wanatua Yanga. Mwalimu akalikuta nyomi pale, akauliza, hii hawa watu wote wamekuja kunipokea mie, kwani nimesema nini huko la ajabu? Akaambia mwalimu, hujaja kupokelewa wewe, au wananchi wanaosubiri Yanga Afrika hao. Kumbe sio mie. Akamwambia ingia kwenye gari twende Ikulu ukapumzike. Hiyo ndio Yanga. Hamna kama mnazungumza Yanga kama vile mnazungumza kitu kama vile kitu kipepeo au si nini. Sasa niwaombe, na kwa kumalizia niwashukuru kwamba nimeona jinsi ambavyo mnaendelea kutusupport kwa kununua tiketi. Kwenu wachezaji, najua mnanisikiliza na mnatusikiliza. Twendeni mkatupe raha. Wananchi wamenituma niwaambie wanataka raha. Wanaujua uwezo wenu. Wanajua maarifa mlionayo na wanajua lengo lenu. Wanataka raha, wanataka furaha, wanataka amani, wanataka kikombe chao. Na kikombe chao ili kiwe kitamu, basi wapewe furaha Jumamosi. Diarra, Msheli, Juma, Kibwana, Yasini, Ninja, Dickson, we Mwamnyeto we, Bangala, Baka, Aucho. Talia mimi nikitaja hichi kikosi unajua nikajikuta michozi na nimwagika hapo mwalu mwalu Franco kaloa kaloa, bora nisikimalizie, lakini nawaambia tunataka kikombe, tunataka na points 3 Jumamosi inshallah. Na kwa mwisho nashukuru wanahabari wenzangu. Bumbuli ya watu wanafanya kazi kubwa sana. Hawa watu wanahitaji sio tu shukrani ya kila siku ya maneno, wanahitaji hawa tuandalie tuzo maalum
Tutawashukuru
kabisa, kwa sababu tunatamba, tunaonekana, tunasikika, tunajimwambafai ni kwa sababu ya vyombo hivi vya habari. Wanafanya kazi kubwa sana. Wakati mwingine ndio maana mimi zikitokea changamoto hizi za mtu anakupiga kwenye media yake, unasema unaangalia sawa, kanipiga leo, kanikosea, labda unahisi kudhalilishwa. Je, mama mangapi kanifanyia huyu ya kunitangaza mimi na taasisi zangu? Binadamu lazima uangalie mazuri ya mtu kuliko kuangalia kwa sababu kila mtu sisi hamna alokamilika, kila mtu ana challenges zake. Kwa hiyo nawashukuru sana kwa niaba ya Young Africans, kazi mnaoifanya hamfanyi kwa bahati mbaya, mnafanya kwa sababu hii ni klabu ya watu, ni klabu ya wananchi, na nyinyi wa Tanzania, wananchi kwa maana hiyo. Kwa hiyo tunawashukuru wanahabari, naomba muendelee kutusupport baina ya leo na kesho kabla siku yenyewe ya mchezo. Lakini partners wetu Azam, mnaupiga mwingi.
Asante sana kwa niaba ya CEO Dastan Kibwana.
Azam mnaupiga mwingi, mnafanya kazi kubwa. Juzi nilikuwa nimewambia watu, mimi na Yanga yangu na Bumbuli wangu hatuwezi kusema zima TV ili uje uwanjani. Midogo hii sisi hatutamki. Nyinyi mnatupa favor, mnalipa a lot of money kwa ajili ya mpira. Hatuwezi kukaa kusema watu wazime TV baadaye, yani tuambie zima TV baadaye tuandike invoice. Naomba tunapiga mzinga milioni 50. Mimi siwezi kushiriki dhambi hiyo, siwezi. Kwa hiyo Azam, sisemi hivi kwa sababu mimi ni ambassador. Nasema hivi kwa sababu mmeleta kitu kipya kwenye mpira. Hakuna mtu anaweza kukataa. Brothers, tuliopo kwenye mpira muda mrefu, kuna wachezaji tulikuwa tunawasikia kwenye maredio tu. Zamani mchezaji anacheza Geita Gold, unamjuaje? Anakuhusu nini wewe? Utamuonea wapi? Ni Azam TV. Ni Azam TV. Kwa miaka 8 9 sasa hivi watu wanafaidi mpira. Ligi ya Tanzania imekuwa very popular. Sio kwa sababu ya maneno ya kina Haji Manara. Ni kwa sababu Azam Wameweka fedha.